Unajua Masau Bwire ni mwanamichezo mzuri sana na unakuwa unafuatilia sana. Watanzania wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kujua makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika ambapo tunawakilishwa na Yanga Sports Club itakuwaje draw yake, lakini pia kwa Simba Sports Club ambao wanatuwakilisha katika Ligi Mabingwa Afrika itakuwaje. Na hatimaye ile draw ya makundi tumeiona Simba pamoja na Yanga. Kwanza ulifuatilia ile?
Ya, nimefuatilia kwenye mitandao, nimeona makundi, nimeyaona. Yanga huku anaye ndugu yetu yule TP Mazembe na wengine
Bamako kutoka Mali.
nadhani ni kundi ambalo kama atakaza ana uwezo wa kutoboa. Kama atakaza, kama atacheza kweli akiwa na dhamira ya kusonga mbele, nina imani kwamba atafanikiwa. Kikubwa tu ni kushikamana, kuombeana mema. Unajua Watanzania wakati fulani tunaombeana mabaya na pengine hata kusaidia mataifa mengine ili waweze kupata ushindi dhidi ya Simba au dhidi ya Yanga. Tunaweza tukaipeleka Yanga kwenye fainali za shirikisho, tunaweza tukaipeleka Simba kwenye fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini huu tengano huu wahenga hawakukosea waliosema umoja ni nguvu, utengano dhaifu. Kwa hiyo mnapotengana lazima tofauti itakuwepo. Kwa hiyo makundi nimeyaona, kundi la Simba nimeliona kama lina ugumu ugumu fulani, lakini bado naamini kabisa kwamba kwa bidii, kwa maarifa, kwa uzoefu walionao katika mashindano haya ya kimataifa na umoja wao kwa pamoja, unaweza ukawafikisha pia mbali kwenye haya mashindano kwa historia yao ilivyo pale wanapocheza mashindano haya ya CAF.
Sawa, kwa Yanga pale ulicheka kidogo ukasema wako TP Mazembe pale, lakini pia wako Bamako na Monastir pia. Lakini kwa huku kwa Simba Sports Club umesema pia kundi lao lina ugumu, lakini wakijitahidi na kwa namna ambavyo uzoefu nao wanaweza kafika mbali. Ni timu gani pale pengine ambayo unaihofia unasema kwamba Simba wanatakiwa kuwa nayo macho sana? Kwa mfano Raja Casablanca kutoka Morocco, wapo Vipers kutoka Uganda, lakini pia wako Horoya kutoka Guinea.
Unajua Vipers ya Uganda ni timu ambayo tumeiona hivi karibuni ikifanya vizuri sana. Nadhani kama unakumbuka walicheza na Yanga hapa na matokeo yake pia tuliyaona. Ni timu si ya kubezwa. Lakini ukiwaangalia hata wale wa Morocco, Raja Casablanca wale, sio timu ndogo. Ni moja ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa ujumla lile kundi la Simba lina timu ambazo linahitaji umakini, kujitoa na kujituma sana ili kuweza kupata matokeo chanya. Sio mchelea chelea hivi. Timu zote zilizoko pale wanajua ni nini wanakitafuta na wanao uwezo wa dhati katika kucheza mpira. Unaweza ukawaona kwamba
Masau, kutokana na vile ambavyo vinakuwa vinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na imani kama vile hata wewe mwenyewe unaweza kufikiri kwamba wanasimamisha watu gari lako na wanakuuliza shida ni nini. Wapo ambao sasa hivi wanazungumza wanasema, msimu huu Ruvu Shooting huenda ikashuka. Sisi hatutaki bwana Ruvu ishuke kwa sababu kuna vitu vingi sana tutavikosa. Labda una neno gani kwao?
wapo wanaosema hivyo, lakini mimi niwahakikishie kwamba hii ni timu miongoni mwa timu ambazo zina mvuto kwa watu, zina wapenzi wengi, zina wadau kila eneo ndani na nje ya nchi. Nina imani kwamba hatutafika huko kama ambavyo wanazungumza. Ni hali imetokea na haitadumu kuwa hivyo. Kwa hiyo tumejipanga kuanzia hapo kuhakikisha kwamba timu yetu ina perform vizuri na inaondoka huko kwenye hilo wimbi la kuzungumzwa kushuka daraja.
Tuna hakika kabisa kabisa kwamba vita yetu itakuwa kubwa, mapambano yatakuwa ya kipekee na kutakuwa na tofauti kubwa sana katika hali ambayo imekuwa ikionekana huko nyuma na pengine kutufikisha hapa tulipo kwa sasa. Tunaelekea kwenye mafanikio. Tumejiandaa, tumejipanga na tuna imani tutafanikiwa. Timu itafanya vizuri, ligi itamalizika, watu watashangaa kwa sababu tutamaliza ligi tukiwa miongoni mwa nafasi nzuri na bora kimsimamo.
Sana watu wanazitaja zile nne za juu. Kwa hiyo Ruvu Shooting itakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zitamaliza msimu huu katika zile nafasi nne za juu.
Lengo letu tupate nafasi ya uwakilishi kwenye mashindano ya CAF kwa sababu tuko vizuri kiuwezo kucheza mpira, wachezaji wetu wako vizuri, wanaweza wakacheza na timu yoyote katika eneo lolote kwenye haya mashindano ya CAF. Lakini pia tuko vizuri kifedha kwa maana kwamba hatutatetereka kwenda kushiriki mashindano ya CAF popote tutakapokuwa tumepangiwa. Kwa hiyo tumejipanga, na ndio sababu nasema Mungu huwa anawaona waja wake. Unapokuwa umejiandaa, unapokuwa na uwezo katika jambo fulani, Mungu anaweza akakuteteresha kidogo kuwasaulisha watu, alafu akaja akakuinua kwa ajabu sana. Kwa hiyo nina hakika tutainuka kwa ajabu sana na tutafanikiwa kile ambacho tunalenga kukifanikisha.
Watu kwenye Barcelona ya Bongo hawaoni sasa hivi PTK plus Fukunyua, wazee wa mpapaso hawaioni ile
Hayo mambo yanakuja. PTK plus Fukunyua haiwezi kupotea, na kuanzia hapa nina imani kwamba wataanza kuitamka sana kwenye makano yao. Kila atakayekuwa anakaribia kukutana na Barcelona hii ya Bongo ataanza kusema kuna PTK huko, kuna kufukunyua huko. Kwa hiyo kila mmoja ataitamka, kwa sababu tunachokwenda kukifanya sasa ni cha kufa mtu.
kwenye usajili huo.
Mbali tuna usajili, vijana tulionao wako vizuri sana, ni mambo tu madogo madogo, marekebisho tu kidogo ambayo yanakwenda kufanyika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo, tunafikia mafanikio yale tunayoyahitaji.
Sawa, mimi nikushukuru sana Masau Bwire.
Asante sana, asante sana.
Ni ofisa habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting Barcelona Bongo, wazee wa PTK plus Fukunyua. Kwa wale ambao mlikuwa mnadhani Ruvu Shooting itashuka na wale ambao mnaendelea kunong'ona huko, mmeweza kumsikia vizuri Masau Bwire kasema kwamba Ruvu Shooting haitoshuka, PTK plus Fukunyua. Muda si mrefu kila mmoja atakuwa anaizungumzia, kwa sababu hilo pira ambalo litakuwa linapigwa si la kitoto. Na ameweza kutaja pia maeneo ambayo wataboresha katika kikosi chao cha Ruvu Shooting ili kuhakikisha basi wanamaliza katika zile nafasi nne za juu katika msimamo wa Ligi Kuu NBC kwa msimu huu 2022 2023. Mimi naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Merere Sportswear, wauzaji vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume wanapatikana Kariakoo Msimbazi, karibu kabisa na msikiti wa Idrisa. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.